Siku ya leo tarehe 10 Disemba mwaka 2022, ambapo ni kilele cha wiki ya maadili na haki za binadamu ambayo tunaadhimisha kila mwaka. Kwa mwaka huu katika kuadhimisha wiki yetu ya maadili na haki za binadamu tulitembelea wodi ya watoto ambapo tumekuja kuwaona, kuwashika mkono, kuwapa pole, lakini pili kuwapa kidogo tulichojaliwa kukipata ili kwa sababu pia ni wenzetu. Lakini pia kitu kingine, lengo letu pia ni kufikisha ujumbe watambue kwamba ofisi ya TAKUKURU ipo kwa ajili yao na kuwaeleza, kuwapa ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa.
Mwitikio wa jamii wa kutembelea wagonjwa na kuwasaidia mkoani humo unaonekana kuwa ni hafifu. Hapa anaweka maneno Joyce Sangala ambaye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa, huku baadhi ya wagonjwa waliopatiwa msaada huo wakitoa wito kwa wadau wengine kuendelea kujitokeza na kuwasaidia wahitaji.
Mko kwa mkoa huu ni hafifu, yaani ni wachache sana ambao wanajitolea kuja kuwaona wagonjwa. Tunapenda kuwashukuru Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa moyo mlioonyesha kututembelea wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana kwa upendo huu. Mungu awabariki sana. Tunaomba taasisi zingine zijitokeze kutembelea wagonjwa wetu na kutoa misaada mbalimbali.
Na tunaomba ili tendo lisiishie hapa hapa, muendelee na kwa wengine, sababu wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye matatizo zaidi yetu, mkawasaidie na wenyewe kama mlivyotufanyia sisi. Mungu aendelee kuwabariki hata katika kazi zenu, abariki hata shughuli zenu, abariki kila mtakachogusa.
Tu hospitali zetu sijawahi kuona watu wenye roho kama nyinyi. Mimi ninachowashukuru ni hilo tu, nashukuru sana, na sikutegemea kwamba kwa siku ya leo naweza nikapata zawadi kupitia watu kama ninyi wenye roho nzuri, na Mungu awabariki sana.